Yaani mimi nikikutana na mtu mtaani labda anatupa takataka ovyo, mimi lazima nimdunde.
Lazima
Lazima nimdunde.
tunaendelea na kuhusu kutoa elimu kuhusiana na usafi wa mazingira, na moja kwa moja bado naendelea kuchalaza mitaa kama unavyoweza kuona. Afadhali nimewaona. Kwa nini nyinyi jamaa mnavaa nguo za kufanana na huyu sijui mdogo wako?
Basi kaa chini nikuelezee, kaa chini nikuelezee. Kaa chini.
Haya, ngoja nikae chini. Haya, nielezee kwa nini mnavaa nguo za kufanana na huyu mdogo wako sijui.
Sisi bado unapotuona hapa ni mabalozi wa usafi na mazingira. Mimi nikiwa kama balozi nawahamasisha watu au Watanzania mbalimbali ambao wanatupa taka ovyo, ambao wanaweka mazingira yao katika njia ambazo sio salama. Wazoe taka na wapeleke katika vyombo husika. Kampuni ya Kajenjere imeshajitolea, ina magari mengi ya kuzoa taka, ina wafanyakazi wa kutosha, ina madastibini ya kutosha. Unajua, unapomhamasisha Mtanzania, sio kila Mtanzania anakuelewa. Wengine wanadharau, wana viburi. Kwa hiyo sisi tumekaa hapa tunachukua jukumu la moja kwa moja kumwelimisha yule mtu tutakayemuona anatupa taka ovyo barabarani. Akiwa ni mbishi, asipoelewa anachukuliwa hatua za kisheria zaidi, ikiwemo kulipa faini, kwa sababu sisi tunalipambania ili taifa letu, hasa huu mkoa wetu wa Dar es Salaam kuweka safi. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuisapoti serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu ili kuhakikisha Dar es Salaam iwe ni kitovu cha watalii. Tukiongelea kitovu cha watalii, kwa sababu Dar es Salaam ni miongoni mwa miji mikubwa ambao watalii wengi wanaingia kutoka nchi mbalimbali, kutoka Ulaya, Marekani, wapi, East Africa wanaingia. Sasa hawawezi wakaingia Dar es Salaam jiji letu likiwa chafu. Kwa hiyo mimi kama balozi niko tayari kuhamasisha watu na kutoa elimu kuhusu mazingira, tukishirikiana na bosi wangu Kajenjere na wafanyakazi wote wa Kajenjere, tunahamasisha wadau ili tuweke mazingira yetu salama, iwe ni majumbani, iwe ni makazini, iwe ni sokoni, iwe ni mashuleni.
Mtazamaji, tumeweza kupata elimu kutoka kwa hawa wataalamu ambao wanajihusisha na kusafisha mazingira. Tumsikie na huyu sijui bwana mdogo. Huyu ni mdogo wako au ni balozi mwenzako?
Huyo ni partner wangu, ni balozi mwenzangu.
Haya, na yeye tumsikie maneno machache, tusikie maneno machache kutoka kwake. Na wewe kama balozi wa usafi na mazingira, una lipi la kuzungumza na Watanzania ambalo wewe kama balozi wa usafi na mazingira?
Kama alivyoongea blaza wangu hapo, na mimi na maneno ya kujazilizia. Kwa sababu sisi tunasafisha afu yeye aje atupe takataka ovyo hivi.
Haiwezekani.
Haiwezekani, lazima apasuke.
Bwana mkubwa amesema akikuta mtu katupa matakataka sehemu ambayo sio sahihi anamdunda. Wewe una lipi la kumalizia?
Yaani hicho sisi ndo tunachokifanya, kwa sababu Watanzania, kuna baadhi ya Watanzania wana vichwa vigumu mno, hawaelewi. Mtu anakunywa maji chupa anatupa hapo, mtu ananunua sijui nyama dukani anatoa nyama anaweka kwenye sufuria mfuko anatupa hapo.
Anatupa.
Yaani anahatarisha yale mazingira anayoishi. Na sasa hivi ukizingatia ni kipindi cha mvua, mfululizo wa mvua zinakuja kubwa sana, na kuna gonjwa kubwa la kipindupindu ndani yake. Kwa hiyo yule anayetupa taka anasababisha athari kubwa katika jamii zetu. Kwa hiyo sisi, mimi nikiwa kama balozi wa mazingira na usafi, nahakikisha yule anayetupa taka vyovyote vile tutakavyomkabili, aidha kwa nguvu au kisheria, atakavyotusikiliza ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa tunafanya yote haya kuiweka nchi yetu au mkoa wetu wa Dar es Salaam uwe katika mazingira mazuri. Na hii ambayo tumeanza hapa ni mwanzo. Hii tumeanza mwanzo. Tutafanya hatua kwa njia tofauti tofauti, kwa vitengo tofauti tofauti. Tutapita mashuleni, tutakwenda mahospitalini, tutakwenda masokoni huko kuhamasisha. Yaani kote tutapita. Huu mkoa wetu wa Dar es Salaam tutamaliza vitongoji vyote. Tukitoka hapa tunahamia mikoani.
Mtazamaji, leo tulikuwa tuna kampeni ya kuhakikisha watu wanafahamu namna ya kuzingatia usafi wa mazingira ili waweze kufanya mji wetu wa Dar es Salaam, jiji letu la Dar es Salaam lizidi kuwa safi na watu wasije wakapata ugonjwa wa kipindupindu. Mtangazaji wako ni mimi ripota wa Mchongo, na mimi ni balozi wa usafi na mazingira. Naipenda nchi yangu, nampenda Mheshimiwa Rais Mama. Umeona balozi ameamua kunizawadia na kofia moja kwa moja kutoka Mwananyamala. Tuko live bila chenga. Usafi wa mazingira uimarishwe siku zote.